Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari na uchambuzi kutoka makao makuu ya Sauti ya Amerika VOA, Washington DC, Marekani. Hujambo na karibu. Jina langu ni Kenneth Bwire. Tuangazie muhtasari. Shughuli ya kupiga kura na yenye umuhimu mkubwa kwa utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden inaendelea. White House imefutilia mbali ripoti kwamba Russia imeingilia uchaguzi wa katikati ya muhula wa Marekani. Na tuanze moja kwa moja na uchaguzi wa hapa nchini Marekani, ambapo wapiga kura nchini Marekani wanapiga kura hii leo katika uchaguzi wa katikati ya muhula ambao matokeo yake yataamua iwapo chama cha Democratic kitaendelea kudhibiti baraza la wawakilishi na Senate. Matokeo ya uchaguzi huu yana umuhimu mkubwa kwa utawala wa Rais Joe Biden katika kutekeleza ajenda za serikali kuu katika muda wa miaka miwili ijayo. Anavyoripoti Harrison Kamau, Joe Biden na rais wa zamani Donald Trump wataendelea kuwahimiza wapiga kura kuwachagua wagombea wa vyama vyao, kila upande ukitoa ujumbe mzito wa kuwachochea wapiga kura kujitokeza. Naambiwa kwamba ripoti hiyo haipo tayari, ikiwa tayari tutakuletea. Tuungane moja kwa moja na mwandishi wetu BMJ Muridhi akiwa Arlington, Virginia. Muridhi, wachambuzi wamesema kwamba idadi ya wapiga kura itakuwa kubwa zaidi kuwahi kuonekana, hata zaidi ya mwaka 2018. Ndivyo hali ilivyo hapo kwenye kituo cha kupigia kura. Zipo ishara za idadi kubwa kama hiyo?
Asante sana mwenzangu Kenneth Bwire. Hayo walioyazungumza ni kweli kabisa, hasa ikilinganishwa na hali ambavyo imekuwa katika wale waliopiga kura za mapema, kura za awali. Lakini hapa nilipo katika kituo cha Arlington ambapo ni nje kidogo ya mji wa Washington DC katika jimbo la Virginia, watu wamekuwa wakija, lakini sio kwa wingi sana, lakini ni kwa sababu pia inategemea ni saa ngapi hapa, kwa sababu ni mwendo wa saa 5 asubuhi. Bado watu wanajikokota kidogo, lakini nimezungumza na baadhi ya wale ambao wanasimamia kura hizi hapa ndani, na yale wanayoeleza ni kwamba wamekuja kuliko ilivyokuwa mwaka wa 2020 wakati wa uchaguzi mkuu uliopita. Kwa hivyo kujibu swali lako kuhusu iwapo kura itakuwa na watu wengi zaidi, kuna ukweli hapo, kwa sababu kama unavyojua Kenneth, ni kwamba kufikia hapo jana takwimu zilizotolewa zinaonyesha kwamba takriban watu milioni 41 hapa Marekani tayari wamepiga kura hizo za awali. Kwa hivyo ikilinganishwa na wakati mwingine, wanasema kwamba sasa wamevunja rekodi kwa watu waliopiga kura. Sasa inategemea kwamba itakuwa vipi kufikia saa 1 jioni, ambapo vituo vingi hasa katika eneo hili la Marekani, mashariki mwa Marekani, ukanda huu wa mashariki mwa Marekani, vituo vitafungwa mwendo wa saa 1. Ndio tutajua mbivu na mbichi, tujue ni nani wamemchagua nani na ni kwa nini.
Upo katika jimbo ambalo limetawaliwa na wa Republican, lakini lipo karibu na mji mkuu Washington DC, ambapo mara nyingi siasa ni za Wademokrat na pembezoni Maryland ni Democrat. Je, siasa za hapo Virginia, unapowasikia wapiga kura, maswala ambayo wanaegemea zaidi, wanazungumzia nini ambayo wanawachochea kujitokeza kuja kupiga kura?
Naam, ni kweli kabisa. Nimezungumza na baadhi ya wapiga kura na hata kabla sijafika kwenye kituo hiki, lakini kuna maswala kama matatu hivi ambayo ni muhimu. Wengi wakisema kwamba wanapiga kura kulingana na jinsi wanavyotazama wale wanaowania ama wanaogombea viti hapa wana msimamo gani kuhusu hasa swala la uchumi wa Marekani. Inaelezwa kwamba kuna mfumuko mkubwa wa bei ya bidhaa hapa Marekani na jinsi ambavyo labda Rais Biden ameshughulikia swala la uchumi wa Marekani na hali ya maisha kwa jumla. Hilo ni swala ambalo linaangaziwa sana na wapiga kura wengi, idadi kubwa nilozungumza nao, wakichukua misimamo tofauti tofauti, wengine wakisema kwamba Rais Biden na utawala wake wamechukua hatua zifaazo, na hasa upande wa Republican wakisema kwamba anaweza au wanafaa kufanya mengi zaidi. Kwa hivyo hao hawatapiga kura kwa mrengo wa ama kuegemea upande wa Democrat. Lakini pia kuna suala lingine Kuhusiana na hali ya maisha, hasa swala hili la vita vinavyoendelea katika nchi ya Ukraine ni moja ya masuala ambayo pia yanazungumziwa na wapiga kura, wengine wakisema kwamba hawataki pesa ambazo zinatumwa na Marekani kusaidia Ukraine ziendelee kutumwa, hasa sana upande wa Republican. Kwa hivyo masuala mawili hayo, na pia kuna swala ambalo limeibuka hivi karibuni wakati wa Democrat wakisema kwamba kuna tishio kubwa kwa demokrasia hapa Marekani. Sasa wale ambao wanapinga hilo wanasema ni kama Rais Biden hakutilia maanani sana kwamba hali ya maisha imekuwa ngumu, na anasema kuhusu kutishiwa kwa demokrasia, na kwa maana hiyo basi wanasema wao hawampigii kura kwa sababu hiyo. Lakini Kenneth, pia nafikiri ni muhimu tuangalie kwamba kwa upana wake kuna mambo mengi ambayo yanaendelea hapa. Ikumbukwe kwamba ni wapiga kura ama ni viti 440, 435 katika baraza la wawakilishi ambavyo vinapiganiwa, na pia kuna katika baraza la Senate viti vipatavyo 34 kati ya 100 ambao ndio wako kwenye Senate sasa hivi vinapiganiwa, kuonyesha kwamba huu ni uchaguzi unaochukuliwa karibu tu kama uchaguzi mkuu, manake una umuhimu mkubwa kama ulivyoeleza katika utangulizi wako.
Miaka miwili iliyopita wakati wa uchaguzi mkuu, Donald Trump alipomenyana na Joe Biden, swala la uchumi pamoja na maambukizi ya virusi vya korona lilikuwa ni swala kubwa. Uchumi umekuwa kwa kiasi cha asilimia 2.3 kulingana na robo ya mwaka kulingana na hesabu za serikali. Wapiga kura hawaoni kwamba juhudi zimepigwa zaidi, uchumi umeimarika japo mfumuko wa bei upo juu na janga la virusi vya korona limepungua, na hilo linaweza kuwa kichochezi kingine mbadala kando na zile sababu ambazo umezitoa.
Naam, umetaja swala nzuri Kenneth Bwire, na hili ndilo moja ya mambo ambayo bila shaka watu wanadadisi kabla hawajaingia kwa kituo kama hiki, kuona ni kwa kiasi gani Joe Biden na utawala wake wamelishughulikia suala hilo. Lakini kumekuwa ukweli ni kwamba kufikia leo, uchaguzi wa leo, tukiangalia pia na baadhi ya wachambuzi waliokuwa wanazungumzia swala hili, kumekuwa na ukosoaji mkubwa kuhusu walivyosimamia uchumi wa Marekani kwa ujumla wake. Lakini sasa ule ukosoaji inategemea ni nani anayezungumza na ni wa mrengo gani. Lakini kwa ujumla wake pia utakumbuka Kenneth Bwire, zile takwimu zimetoka kuhusu kura za maoni, nyingi zake zinaonyesha kwamba ule umaarufu wa Rais Joe Biden kiutawala umepungua kwa kiasi kikubwa, na hivyo inaelezwa kwamba hayo maswala, swala kama hilo ambalo umezungumzia ni moja ya yale yatakayo amua kupelekea kuamua ni nani atadhibiti mabaraza hayo mawili, na hivyo basi ni muhimu sana wapiga kura wanasema kumchagua mtu ambaye ataweza, iwapo ni wa Republican, kuchagua watu ambao watasaidia katika kubadilisha utawala iwapo ifikapo mwaka 2024.
Naam.
Lakini Biden wanasema nao kwamba wako tayari kabisa kuendelea kuongoza taifa.
Ndio. Asante BMJ Muriithi, taarifa zaidi utatupasha wewe ulio katika kituo cha kupigia kura na tufahamu kinachoendelea. Na msikilizaji, moja kwa moja tuelekee Seattle kwake Amin Ali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za Marekani. Amin, nakukaribisha kwenye Duniani Leo. Umemsikiliza BMJ Muriithi akitoa takwimu pamoja na kuelezea masuala ambayo wapiga kura wanapoingia kwenye kituo wanataka kuzingatia nini ndipo waweke alama ni nani wa kumchagua kuwakilisha katika baraza la wawakilishi ama kwenye Senate. Uchaguzi huu una umuhimu gani mkubwa kwake Rais Joe Biden?
Asante sana Kenny. Kwanza nataka kueleza uchaguzi huu una muhimu gani kwa Joe Biden. Joe Biden alipoingia madarakani alikuwa na ajenda zake muhimu ambazo alikuwa anataka kuzitekeleza, na baadhi ya ajenda hizo amezitekeleza katika kipindi cha miaka 2 na muhula wake ni kipindi cha miaka 4. Kwa hivyo ikiwa Joe Biden atashindwa kudhibiti na kukamata baraza la wawakilishi na baraza la Senate, hakika baraza la Senate kuweza kuchukuliwa na Republican au baraza la wawakilishi kuchukuliwa na Republican kutaondoa zile ajenda muhimu zilizobakia katika utawala wake uliobakia miaka miwili. Hilo ni suala la kwanza ambalo ndio muhimu kwa Joe Biden kuweza kulifanya, kuhakikisha kwamba anaweza kukamata tena hizi baraza mbili za kutunga sheria kuendana na ajenda zake ambazo alizokuwa nazo wakati alipoingia madarakani 2020.
Hili likitokea, kwa mfano, atatumia mbinu gani kukamilisha miaka yake miwili ya muhula wa kwanza ya utawala, ama itakuwa kama wakati wa Barack Obama kipindi cha pili?
Ikiwa Joe Biden atashindwa kudhibiti haya mabaraza mawili ambayo ni muhimu kwake katika kupitisha ajenda zake, itabidi Joe Biden ahakikishe kwamba anakubaliana na baadhi ya mambo ambayo Republican wanataka, au anaweza kutumia kitu kinachoitwa kura ya veto, kwa sababu katika mfumo wa urais hapa Marekani, rais ana kura ya veto kupinga baadhi ya miswada ambayo inapitishwa katika mabunge haya mawili. Sasa la msingi kwake Joe Biden ni kukubaliana na yale ambayo yanakuja kwenye meza, vipi ataweza kuyatizama na ajenda zake ambazo yeye mwenyewe anaona zinafaa kwake au hazifai kwake katika utawala wake uliobakia miaka miwili.
Tumeona marais wa zamani Barack Obama, Bill Clinton, Donald Trump wakijitokeza katika kutafuta kura. Donald Trump amesikika pakubwa zaidi na hata kukaribia kusema kwamba anajitayarisha kugombea urais mwaka 2024. Endapo chama cha Republican kitashinda uchaguzi huu wa katikati ya muhula, itakuwa ni ujumbe gani kwa Donald Trump, wafuasi wake na chama chenyewe na kwa Marekani?
Katika kujibu swala lako mwandishi, ni kwamba ikiwa Donald Trump atatangaza kwamba anagombania urais katika muhula wa 2024 kwa chama cha Republican na kukamata mabaraza haya yote mawili, lakini nategemea na kitu kimoja mwandishi, lazima ukiangalia. Uchaguzi wa Marekani unakwenda na majimbo, na majimbo ndio yanaamua, japo yanaamua kugombania, lakini majimbo ndio yataamua. Sasa chama cha Republican kinategemea kina nafasi ngapi katika ugavana katika majimbo yote ya Marekani, na katika kuendesha hilo ndilo litaweza kumsaidia yeye binafsi katika kupitisha zile ajenda zake muhimu za kugombania kwa 2024 kutokana na nafasi za ugavana zilizokuwepo katika haya majimbo ya Marekani. Kwa sababu tuangalie ukweli,
Amin, kwa sekunde chache kabisa, Republican kikishindwa itakuwa ni pigo kwa Donald Trump na azima yake?
natumania itakuwa ni pigo kwa njia moja au kwa njia nyingine, lakini watajitayarisha kwa njia nyingine ili kuweza kukamata nafasi ya urais katika jimbo, katika White House.
Nikushukuru sana kwa muda wako Amin. Mwelekezo wangu ananiarifu kwamba muda hauko nasi, lakini bila shaka tutaendelea kukutafuta tunapokuhitaji. Asante.
Asante sana mtangazaji, shukrani.
Duniani Leo, msemaji wa White House Karine Jean-Pierre amesema kwamba sio jambo la kushtukiza kwamba Russia imekuwa ikitoa taarifa za uongo kwamba imefanikiwa katika vita vyake nchini Ukraine, siku ambayo uchaguzi wa katikati ya muhula unafanyika Marekani. Jean alikuwa akijibu madai ya mfanyabiashara wa Kremlin Yevgeny Prigozhin kwamba alikuwa ameingilia uchaguzi wa Marekani wa katikati ya muhula na kwamba ataendelea kufanya hivyo. Prigozhin amekuwa akikana madai ya kuingilia uchaguzi wa Marekani kwa miaka kadhaa.
People should have confidence in their election
Watu wanastahili kuwa na imani na mfumo wetu wa uchaguzi. Namna tumekuwa tukisema, haki ya kupiga kura ni muhimu sana, na watu wanastahili kushiriki katika zoezi la kupiga kura, na watu wanastahili kuwa na imani katika mchakato wa uchaguzi.
Taarifa ya Prigozhin imetolewa saa chache kabla ya vituo vya kupiga kura kufunguliwa Marekani. Ni mara ya pili kwa mfanyabiashara huyo mwenye umri wa miaka 61 mwenye uhusiano wa karibu sana na rais wa Russia Vladimir Putin kudai kuingilia uchaguzi wa Marekani. Haijafahamika sababu zinazopelekea mfanyabiashara huyo kutoa ripoti hizo, lakini wachambuzi wanasema ameanza kuonekana kuanza kujiimarisha kisiasa. Nakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo, narejea na sehemu ya pili muda si mrefu, ikiwemo uhusiano wa Burundi na Rwanda. Hii ni Sauti ya Amerika.
Duniani Leo inakuletea habari mbalimbali kutoka pande zote duniani kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Kupitia washirika wetu tunakuletea uchambuzi wa habari ulio makini kutoka kwa wataalam walioko kote ulimwenguni, bila kusahau habari za michezo, habari za afya, ulimwengu wa biashara na teknolojia, habari za burudani. Tupate kila siku kupitia washirika wetu.
Hii ni Duniani Leo, matangazo ya Sauti ya Amerika VOA. Karibu katika sehemu ya pili. Mkuu wa Tume ya Haki za Kibinadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk amesema kwamba maisha ya mwanaharakati Alaa Abdel Fattah ambaye anafanya mgomo wa kutokula akiwa gerezani yamo hatarini. Tume hiyo ya Umoja wa Mataifa inataka Misri kumwachilia huru haraka iwezekanavyo mwanaharakati huyo ambaye pia ni mwandishi. Abdel Fattah alihukumiwa miaka 5 gerezani mnamo mwezi Desemba mwaka 2021 kwa makosa ya kusambaza habari za uongo na amekataa kula kwa siku 220. Anapinga kifungo hicho na hali yake ni mbaya na ile hali ya mazingira ya gereza pia anaipinga. Ameambia familia yake kwamba aliacha kunywa maji kuanza Jumapili Novemba 6 kama njia ya kutaka kuachiliwa huru. Mama yake amesema kwamba hakupokea barua kutoka kwake kama ilivyo kawaida ya kila siku ya Jumatatu. Ravina Shamdasani ni msemaji wa Tume ya Haki ya Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa.
We're very concerned for his health, and there is a lack of transparency as well
Tuna wasiwasi sana kuhusu afya yake na hakuna taarifa za wazi zinazotolewa kuhusu hali yake. Tunafahamu kwamba familia yake haijaweza kuwasiliana naye katika siku kadhaa zilizopita na kuna wasiwasi mkubwa kuhusu afya yake. Tunataka aachiliwe kwa haraka iwezekanavyo na kupewa matibabu.
urgently, immediately released. And
Hii ni pole sana kwa mkanganyiko huo wa picha na sauti. Duniani Leo. Maafisa wa serikali ya Rwanda na Burundi wamekutana mpakani katika hatua muhimu ya kurejesha uhusiano mwema kati ya nchi hizo mbili. Hii ni mara ya pili wawakilishi wa Rwanda wanakutana na wenzao Burundi baada ya majirani hao kushutumiana kila mara, kila upande ukidai kwamba mwenzake ana njama ya kuvuruga usalama wa mwingine. Gavana wa jimbo la Mashariki mwa Rwanda Emmanuel Gasana amesema kwamba lengo kubwa ni kurejesha ushirikiano kati ya Rwanda na Burundi. Mpaka kati ya Rwanda na Burundi ulifunguliwa rasmi mwezi uliopita baada ya kufungwa kwa takriban miaka 7. Rwanda imeboresha uhusiano na Burundi huku uhusiano wake na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukiwa umeingia katika matatizo kufuatia vita vya waasi mashariki mwa Kongo. DRC inadai kwamba Rwanda inaunga mkono kundi la waasi la M23 linalopambana na serikali ya DRC mashariki mwa nchi hiyo. Burundi imetuma wanajeshi wake nchini DRC kupambana na waasi wa Red Tabara. Burundi pia imekuwa ikidai kwamba Rwanda inaunga mkono waasi ndani ya Burundi. Kwenye Skype kutoka Kigali naungana na mwandishi wetu Silvanus Karemera kuelezea zaidi uhusiano huu ambao unaonekana unafufuka kati ya Rwanda na Burundi. Karemera, ni akina nani wanahudhuria mkutano huu? Wapo maafisa wa ngazi ya juu kutoka Kigali na Bujumbura ama ni viongozi wa pale mpakani?
Hapana, ni wakuu wa mikoa. Upande wa Rwanda ni mkuu wa mkoa wa Magharibi na mkuu wa mkoa wa Mashariki, lakini pia upande wa Burundi ni wakuu wa mikoa ya Muyinga pamoja na Kirundo, upande wa kaskazini mwa na kama ulivyosema katika utangulizi, wamekutana nadhani kitu kama mara ya pili tokea mwaka jana. Kwa sasa safari hiyo amekuwa akitathmini kile ambacho alikipitia mwaka jana, na wengi wamekubali kwamba kwa kweli kuna hatua kubwa iliyopigwa, kwa sababu kuachiliwa kwa mpaka baina ya nchi mbili mwezi. Kwa hivyo mkutano wa leo ulikuwa ni tathmini ya kina kuangalia, je, ni wapi pia swala la uchukuzi ama kuwa uhusiano baina ya mataifa haya jirani. Ndio hao, lakini niseme kwamba ni mkutano ambao umeendelea wakati maafisa wa usalama wa pande mbili wakiendelea pia kukutana katika mji wa Bujumbura, wakiwepo pia maafisa wa usalama kutoka nchi katika. Kwa hivyo kimsingi kwa siku ya leo ilikuwa ni tathmini ya kuangalia mwaka mmoja uliopita baada ya kuanza mazungumzo, sababu na mazungumzo ambayo yalikuwa yamekufa kabisa takriban miaka 5 iliyopita.
Na ilikuwa ni mara ya kwanza mwaka jana kuanza mazungumzo. Kwa hiyo leo alikuwa anatathmini huu mwaka mmoja uliopita, je, wamefikia kitu gani cha kuweza kuingia katika hali ya kawaida miongoni mwa nchi mbili.
Sasa Karemera, wanatumwa na serikali za Kigali na Bujumbura ama ni mpangilio wa pale mpakani kwamba mkoa huu uzungumze na mkoa huu? Kwa sababu ikija swala la mpaka ni swala lenye uzito mkubwa ambao linahusisha serikali kuu na wajumbe kutoka wizara za mambo ya nje pande zote mbili. Je, wanaripoti kwamba wametumwa na hizi wizara?
Nadhani kitu ambacho kimetokea ni serikali za nchi mbili kwa kweli ambazo zimewatuma kwa ujumla, kwa sababu hawa ni viongozi ambao wanawakilisha nchi mbili, na niseme tu kwamba wanawakilisha nchi mbili kutokana na kwamba ni serikali zao zimewatuma. Na katika mazungumzo ya leo kwa kweli wamezungumzia kwamba marais wa nchi mbili wamekutana kule nchini Misri na kuweza kuhakikisha kwamba wanatathmini pia uhusiano wa nchi mbili zikiwemo nchi pia za Kenya pamoja na Tanzania na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla. Kwa hivyo kimsingi wanaangalia swala zima la tathmini ya uhusiano baina ya nchi mbili kwa ujumla.
Masuala gani makubwa yalipelekea mpaka kufungwa kwa karibu miaka 7?
Baadhi ya masuala ambayo ni yale ambayo imeyazungumzia kwa kweli, walikuwa wanashutumiana kwamba Burundi inaisema Rwanda kwamba imehusika katika mapinduzi ya mwaka 2015 wakati akipinduliwa hayati Nkurunziza kipindi kile jaribio la mapinduzi. Lakini kwa upande mwingine Rwanda ilikuwa inaishtuma Burundi kwamba inawaunga mkono waasi wa FDLR ambao walikuwa wanapitia mlango wa Burundi na kuingia katika kupitia misitu ya Kibira kuweza kuishambulia Rwanda. Kwa hivyo kulikuwa na hizi shutuma mbili kwamba nchi moja inaishtumu nyingine kwamba inaunga mkono waasi, lakini nchi ya pili inaishtumu nyingine kwamba imefanya jaribio la mapinduzi katika mji mkuu wa Bujumbura, Burundi kipindi kile. Sasa katika hali fulani ambayo haikuwa ni ya kawaida, nchi mbili zikafunga mipaka kabisa kuanzia mwaka 2015 mpaka mwezi uliopita kwa kweli. Kwa hivyo nisema tu kwamba kufunguliwa kwa mipaka hii kulikuwa ni ishara ya mwisho kabisa kuonekana kwamba pengine nchi mbili zinaweza zikaingia kwenye uhusiano wa kawaida, tofauti na ambavyo watu walikuwa wanahisi kwamba pengine mazungumzo yalikuwa hayajazaa matunda, lakini maadamu wananchi wa kawaida walikuwa wanasema kwamba walichokuwa wanakisubiria ni kufungua kwa mpaka, basi mpaka ninapozungumza na wewe sasa hivi kuna ishara kwamba huenda tukarejea kule ambako tulikuwa miaka 7 iliyopita.
Asante sana Silvanus Karemera. Bila shaka hii ni taarifa ya kufuatiliwa zaidi kwa sababu kundi la FDLR bado lipo, linadaiwa na Rwanda kwamba lipo DRC, na kundi la Red Tabara bado lipo pia linadaiwa lipo ndani ya DRC. Ukraine imetangaza kwamba imepokea mfumo wa ulinzi wa angani kutoka kwa washirika wake wa nchi za magharibi, huku ikitoa wito kwa raia wake kutumia umeme kwa uangalifu kutokana na uharibifu ambao umetokea kwenye mfumo wake wa umeme kutokana na mashambulizi ya Russia. Msaada huo umetolewa huku kukiwepo hali ya sintofahamu iwapo msaada wa Marekani utaendelea kufika Ukraine baada ya uchaguzi wa leo wa katikati ya muhula. Rais Volodymyr Zelensky amesema kwamba wanajeshi wake wanaendelea kupambana na wanajeshi wa Russia hasa kusini na mashariki mwa nchi hiyo.
Отримали й нові системи, які
Tumepokea mitambo ya ulinzi wa anga yetu ambayo itatusaidia sana na itatusaidia katika kufikia malengo yetu. Mashambulizi ya makombora ya Russia yamepelekea dunia kuendelea kutusaidia.
Wizara ya Ulinzi ya Ukraine imesema kwamba inaendelea kusaidia kampuni kadhaa za nishati kutengeneza mifumo yake ili kuongeza uzalishaji wa umeme. Mashambulizi ya makombora ya Russia yamepelekea asilimia 44 ya Ukraine kukosa nguvu za umeme. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema kwamba amefanya majadiliano na mwenzake wa India Subrahmanyam Jaishankar kuhusu operesheni maalum ya kijeshi inayoendelea Ukraine. Amesema kwamba wamejadiliana malengo ya operesheni hiyo anavyotaka Rais wa Russia Vladimir Putin. Jaishankar amesema kwamba India inataka mafuta na gesi kutoka Russia.
Today, the world's third largest consumer of oil and gas.
India ni ya tatu kwa ununuzi wa mafuta ya gesi kote duniani. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba watumiaji wa mafuta na gesi nchini India wana bidhaa hiyo ya kutosha kwa bei nafuu. Kwa maana hiyo, tumeona kwamba ushirikiano kati ya India na Russia umetusaidia sana.
Duniani leo, viongozi kutoka karibu mataifa 200 za dunia wanakutana Sharm el Sheikh, Misri kwa mkutano wa 27 wa hali ya hewa COP 27 baada ya mwaka mmoja ambao dunia imeshuhudia hali ya hewa ya kipekee kukiwepo na mafuriko makubwa, ukame na vimbunga visivyo vya kawaida. Mkutano huo unajaribu kutafuta njia na kufikia makubaliano ya kupunguza kasi ya mabadiliko ya hali ya hewa ambayo imeathiri zaidi bara la Africa kuliko mabara mengine. Hivyo Abdu Shakur Abud anaarifu baadhi ya mambo ambayo viongozi wa Africa Wanatarajiwa kutoka mkutano wa wiki hii.
Moja kati ya matarajio makubwa ya nchi za Africa ni kupata fedha zilizoahidiwa na mataifa tajiri wakati wa mikutano iliyopita ili kugharimia miradi ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya hewa kwa haraka iwezekanavyo. Athari moja kubwa inayoshuhudiwa kwa wakati huu ni ukame unaokumba mataifa mengi ya dunia, lakini zaidi Africa. Mataifa ambayo yametangaza jana kando ya mkutano mkuu wa COP 27 kwamba yameunda muungano wa pamoja unaoongozwa na Senegal na Hispania. Muungano huo una lengo la nchi hizo kusaidiana juu ya namna ya kusimamia maji yanayopunguka sana kwa kubadilishana teknolojia na utaalamu. Akiwahutubia wajumbe wa muungano huo mpya, Cecilia Mbarire, gavana wa Embu kutoka Kenya, anasema nchi yake inashuhudia ukame mbaya kuwahi kutokea katika miaka 40 iliyopita.
Tunapokutana hapa, Kenya inapitia ukame mbaya kuwahi kutokea unaoathiri sana usalama wetu wa chakula. Tumekuwa na misimu minne mfululizo ya ukosefu wa mvua na watabiri wa hali ya hewa wanasema kwamba kuna uwezekano kukawa na msimu wa tano na wa sita bila mvua kunyesha.
Wanasayansi wa hali ya hewa wanasema ukame utaongezeka kwa asilimia 29 kote duniani, ukitokea mara kwa mara kutokana na kuongezeka kwa hali ya joto. Kutokana na hali hiyo, Rais William Ruto naye akizungumza kwa niaba ya mataifa ya Africa hapo jana, alikosoa nchi za dunia kwa kutumia mbinu na mipango ya kuchelewesha utekelezaji mambo ambayo imezuia utekelezaji wa mikataba, na hivyo anasema si haki na ni ukatili.
We cannot afford to spend more time
Hatuwezi tena kupoteza muda na kukwepa kuchukua hatua kuhusiana na masuala muhimu, na ni lazima tuachane na utaratibu wa majadiliano yasiyokwisha. Tukichelewesha zaidi utekelezaji, tutajikuta kuwa watazamaji wakati majanga yanaangamiza maisha na mali zetu.
Rais Ruto anasema Africa inahitaji uwekezaji wa nishati mbadala ya kijani na alitangaza mpango mkubwa wa kuongeza upandaji miti nchini Kenya kutoka asilimia 12.3 hivi sasa hadi kufikia zaidi ya asilimia 30 ifikapo miaka 10 ijayo, mpango utakaogharimu karibu dola bilioni 5. Mbali na nishati mbadala na upandaji miti, mratibu wa mpango wa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa Africa, Sinyi Nafo, anasema wanataka kuimarisha zaidi ushirikiano juu ya namna ya kukabiliana na mabadiliko hayo kote Africa. Anasema ahadi za fedha zimetolewa, lakini hakuna kilichofanyika.
Mmeshaahidi fedha chungu nzima, lakini tunachohitaji ni jinsi mtakavyotekeleza miradi itakayogharimiwa. Hebu tukutane mara mbili kwa mwaka, tushauriane na kuona vipi mambo yanakwenda. Inabidi kutazama jinsi mataifa yatawajibika na kuweza kusimamia miradi yao.
Wajumbe wa Africa wanataka pia kuona jinsi mataifa yaliyoendelea yanaweza kuhakikisha kwamba teknolojia, utafiti na kubadilishana ujuzi unawafikia wanasayansi wa Africa pamoja na serikali za Africa na mashirika ya Africa ili kuweza kujitegemea wenyewe katika sekta za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa wiki mbili, wajumbe 30,000 kutoka karibu mataifa 200 watajaribu kuona ikiwa ahadi zilizotolewa zimeleta mabadiliko na nini la kufanya kuzuia kuongezeka joto zaidi duniani ili kuokoa maisha ya watu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Nashukuru sana Abdu Shakur Abud, na kwa hayo tunafunga Duniani Leo. Kesho ni siku nyingine ambapo tutakuletea habari kemkem ikiwemo uchaguzi wa Marekani. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.